Dhika na namna ambavyo Kennedy Musonda alicheza jana, watu walikuwa wanamtaja sana kama ni mchezaji na mshambuliaji mwenye mikimbio. Bao lake alivyofunga, performance yake ukimfananisha na Fiston ambaye ndiye amekuwa mchezaji tumainio kwenye eneo la kushambulia.
Nadhani kimajukumu kwa namna ambavyo alicheza kwenye siku ya jana, naweza nikasema ndio, binafsi niliridhishwa na performance yake. Ingawa sasa ukirudi tukisema tuweke mzani kwamba Fiston Kalala Mayele, Kennedy Musonda, unaona kuna utofauti ambao huko in terms of daraja, namna ambavyo ana operate, lakini pia uwezo binafsi ya mchezaji mmoja mmoja. Fiston tayari ana nafasi yake ya pekee, lakini kwa siku ya jana ni game ambayo unajua games za finali au games za mtoano huwa tunasema ni games ambazo mara nyingi mbinu huwa zinatangulia kwanza kwenye mstari wa mbele, alafu narudi kusimama kwenye uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, alafu ndo tunazungumzia kwamba sasa ile teamwork kwa maana ya commitment ndani ya uwanja ndio vitu ambavyo unaweza kusema kwamba ni vitu ambavyo huwa vina kuwa na mwendelezo au mfululizo wa namna gani unaweza ukaenda kuiamua kwenye game ya jana. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Young Africans walicheza kwa jana, unaona kabisa kimbinu alitoa kile ambacho mwalimu pengine alikuwa anakihitaji. Kennedy Musonda anacheza kwenye eneo la juu, yuko comfortable kwenda kushoto, kwenda kulia. Ina maana walinzi wakati wa timu ya Azam hawawezi kuwa comfortable muda wote, kwamba lazima mtahakikisha mtalazimika kumfuata. Kuna sometimes mtamwacha, atakuwa kwenye eneo ambaye atatengeneza numerical advantage na wachezaji wengine, inakupa faida. Lakini pia ile work rate yake ndani ya uwanja alikuwa anakuofa hicho kitu. Kwa hiyo kwa game ya jana, yes, perfect, alitoa kitu ambacho kilikuwa kinahitajika. Na zaidi ukiangalia game ya jana kwa mazingira ambayo Young Africans walikuwa wametoka kuja kwenye huo mchezo, ulikuwa utegemei kwamba labda wanakuja kutaka kucheza vizuri sana, kuburudisha, kufanya nini. Hapana, ilikuwa ni game ambayo tunaenda kimbinu, tunahitaji kupata matokeo. Tumetumia energy nyingi, pengine wachezaji wamechoka. Ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukazigawa hizi dakika zetu, wakati tukiwa na mpira, wakati tukiwa hatuna mpira tunacheza vipi?
Tuna mpira.
Lakini pia wakati ule mnapokuwa na mpira ule, mnapoenda labda kushambulia, mnashambulia kwa namna gani kuhakikisha kwamba mnapopoteza mpira mnakuwa na nguvu ya kurudi kukava magepo ambayo yanakuwa.
Sawa. Musa.